Karibu Movie Recap Swahili. Madeline alikuwa ni msichana wa miaka 18 aliyekuwa akiishi nchini Marekani. Na huyu msichana alikuwa anaishi kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa ni nyumba ya kipekee kwa ajili yake peke yake, kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa ajabu sana uliokuwa unaitwa SCID. Na ugonjwa huu ulikuwa unamfanya mwili wake kuwa dhaifu sana na ulikuwa hauwezi kufight magonjwa ya aina yoyote. Alikuwa hana immunity ya aina yoyote, hata kitu kidogo, yani hata ugonjwa mdogo tu unaweza ukamuondoa. Sasa alikuwa anakaa kwenye hiyo nyumba ili asiweze kupata hata mafua alikuwa hatakiwi kupata. Yani alikuwa na allergy ya kila kitu. Yani chakula alichokuwa anakula, vitu alivyokuwa anatakiwa kugusa vinaweza vikamletea matatizo muda wowote. Walisema ugonjwa wake unaweza ukatibika, lakini ilikuwa ni ngumu mno kuweza kufanikiwa. Na ndio maana yeye alikuwa anaruhusiwa kuishi ndani ya hii nyumba bila kutoka na kwenda kokote. Na alikuwa anaishi na mama yake anaitwa Pauline, na mama yake alikuwa ni daktari. So kila siku alikuwa anampima na kuangalia maendeleo yake. Na mama yake aligundua kwamba dogo anaumwa kipindi hicho wakati mdogo, maana alikutwa na magonjwa kibao kwa wakati mmoja, na alikuwa na bahati sana, ukiwa na huu ugonjwa huwezi ukafikisha hata miaka 2 bila kufariki. Sasa mama yake alijitahidi sana kuhakikisha anaweka ulinzi wa kila aina kumlinda mtoto wake. Alikuwa ameweka mashine za kusterilize ili iweze kusterilize vitu vyake vyote anavyovitumia. Yaani hii mashine ni inasaidia kuua bakteria wa aina yoyote kwenye kitu chochote. Na alikuwa na nguo nyeupe tu, yani t-shirt kama 100 hivi zote nyeupe. Na kwenye hii nyumba kulikuwa hakuna uwazi wa aina yoyote. Hata namna alivyokuwa anapata hewa, kuna wakati sehemu fulani hivi kwenye paa la nyumba ndo kumewekwa namna nzuri ya yeye kupata hewa bila kufungua au kuwa dirisha. Na uzuri wake sasa ni kwamba alikuwa na internet ambayo ilikuwa inaweza kumsaidia kumfanya awe busy na kusoma online. Na yeye alikuwa anasoma architect, akawa anatengeneza tengeneza vijumba vya mfano pale nyumbani kwao nini. Na kila kwenye kijumba alichokuwa anatengeneza alikuwa anamweka astronaut, kwa sababu alikuwa anatamani kuja kuwa mwanaanga siku moja. Na alikuwa anafanyia mazoezi humo ndani, na alikuwa anasoma sana. Na akimaliza kusoma vitabu alikuwa anaandika review zake mtandaoni, yani anavireview vitabu alivyosoma. Na baba yake pamoja na kaka yake walifariki yeye akiwa mdogo kabisa. Na kila siku ya Mungu kulikuwa kuna mfanyakazi anaitwa Kera ambaye amekuwa ni mfanyakazi wao kwa miaka 15, na mama yake alimwamini sana. So Madeline asipokuwa na Kera basi atakuwa na mama yake. Na wakati mwingine angalau mtoto wa Kera alikuwa anaruhusiwa kuja kumuona Madeline. Siku moja sasa Madison akawa amesikia kelele nje bwana, akatoka kwenda kwenye ile dirisha lake kubwa, akakuta kumbe nyumba ya jirani kuna majirani wanahamia pale, na akamwona kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Oliver, ambaye yeye na baba yake walikuwa wanahamia kwenye nyumba ya jirani. Oliver akamwambia hi, na ndiyo mara yake ya kwanza kwenye maisha yake angalau kuinteract na mtu mwingine tofauti ya mama yake na mfanyakazi wao. Sasa leo ilikuwa ni birthday ya Madeline. Mama yake siku hiyo akaamua asiende kazini, akae na mwanae, wakate keki nini, waangalie movie pamoja nini. Akati wanaendelea kuangalia movie, mara wakasikia kengele inagonga bwana ya mlango. Mama yake akatoka moja kwa moja kwenda kusikiliza ni nani, lakini kumbe alikuwa ni Oli, yani Oliver yule kijana pamoja na mdogo wake Keira. Wameleta keki kwa jirani. Sasa si unajua tena wenzetu wakiwa wanahamia kwa jirani wanaenda kuwasalimia majirani na wanawapelekea zawadi. Wao mama yao alitengeneza keki. Pauline alivyotoka nje akamwambia, "He, niambie kama tumewaletea keki nini na nini." Akasema hapana, nashukuru sana na karibuni kwenye mtaa wetu, lakini mimi sitoweza kuchukua keki yenu. Lakini Oli akauliza, vipi mtoto wako yupo? Naomba nimsalimie. Lakini bi mkubwa akasema hayupo, ondoka. Lakini Madi, yani Madison, alikuwa ameona kila kitu. Unajua ndani wana kiskrini cha mlangoni pale, na amesikia kila kitu mama yake alikuwa anaongea na wao washikaji. Ikabidi akimbilie kule nyuma kwenye kile kioo kikubwa kwenda kuangalia. Bwana, muda huo sasa Oli naye akasogea kwenye kioo cha chumbani kwake, akamnyoshea mkono hivi, hey mambo. Na Oli naye kwa mara ya kwanza naye akawevu naye kwamba hey hey vipi. Hawasikilizani lakini wanaonana tu kwenye vioo. Siku nyingine tena bwana, Madi akawa anasikia kelele nje, ile anatoka kwenye kioo chake pale, anaona kumbe ni Oli bwana. Oli alikuwa anafanya makusudi ili shtua mtoto mzuri, si unajua tena vijana wa kiume. Akaanza pale kumchekesha chekesha Madi, mara akaichukua ile keki akaiwekea drip nini kwamba eti inakaribia kudanja bwana, alafu akapiga alama ya msalaba nini pale kama kujifanya yeye ni padri bwana. Oya, Madi akacheka sana ya. Lakini mwamba bwana akaandika namba yake ya simu kwenye kioo chake na yeye. Madi akaichukua ile namba nini na kumtumia message. Na kuanzia hapo sasa wakaanza kuchati vibaya mno. Wanaulizana majina nini, mambo kibao wanayachati. Wanavyochati wanahisi kama wako pamoja yani, umeona? Wanaongea kabisa wao wana. Na jamaa anamwambia mimi bwana ninatoka York na tumeamua kuhamia huku sasa hivi. Na mtu ninayempenda sana kwenye maisha yangu ni dada yangu mdogo wake. Na mimi ninapapenda zaidi New York kuliko. Wakati mwingine wakiwa na chati basi Madi anasogea kwenye kioo, wanaangaliana huku wanachati, wanacheka nini. Siku iliyofuata bwana Kera Akajua kabisa kwamba Madi anaongea na yule kijana wa nyumba ya jirani. Madi alikataa, lakini akamwambia, bwana wewe, mimi nimekuona kila siku unaenda kwenye kioo pale na kuchunguliaga na nini na Madi ikabidi akubali bwana, kumuuliza Kera kwamba naomba bwana siku zingine awe ananitembelea na apitie prosesi zote za kujisafisha akiwa anaingia humu ndani bila kuvunja sheria za humu ndani. Basi mtoto wa Kera siku hiyo naye akawa amekuja, Madi akamchukua na kumpeleka pale kwenye kioo chake ili aende akamuonyeshe mpenzi. Si unajua tena mapenzi, mahaba, shata shata. Siku iliyofuata sasa Oli akaunganisha Bluetooth kwenye redio bwana ya huyu dem bwana, akamplayia mziki fulani hivi wa kimahaba, na jamaa akasogea kwenye kioo pale akaweka mkono, na Madi naye akaweka mkono wake, wakawa wamegusana mikono. Madi akaanza kuimagine kama da, nikimkisi huyu jamaa itakuwa. Siku iliyofuata Madi akatengeneza kadi ya mtandaoni ili aweze kununua sweta bwana. Akanunua sweta ambalo sio jeupe, maana alikuwa na manguo yote meupe. Mama yake alivyomuuliza umetoa wapi hilo sweta, akamwambia amenipa mtoto wa Kera. Siku kadhaa baadaye bwana Kera akataka kumsurprise Madi, akamwambia Madi, njoo nikuonyeshe surprise. Kumbe alikuwa amemruhusu Oli aingie ndani na wawili hao angalau wakae waongee, na akatoa sheria kwamba hakikisha hamsogeleani na wala hamgusani hata kidogo. Madi akaenda akabadilisha nguo nini, akavaa vinguo vizuri vya kuvutia bwana, akawa anajiweka vizuri vizuri ili jamaa amuone yuko perfect. Si unajua tena wanawake waliongea sana pale. Oli akamuuliza unapenda nini sana? Madi akasema ninapenda sana nije nione bahari. Hapa tunapoishi bahari haiko mbali, lakini siwezi kuiona kwa sababu ya hali yangu. Lakini sasa kwa ubaya, walivyoendelea kuongea bwana, hawakukaa mbali zaidi. Kila walivyozidi kuongea wakajikuta wanasogeleana. Penzi yana nguvu kali sana. Lakini muda huo sasa Oli akavua bangili yake na kuirusha ukutani. Kabla hajaenda kuichukua, Kera akatokea akamwambia, jamani, muda umeisha, inabidi uondoke uende kwenu. Kwa sababu Kera alitaka ahakikisha hawajagusana, maana walikokuwa wanaelekea huko lazima wangegusana. Kera akamwambia kwamba binti yangu, nimekuona kabisa ulikuwa unazama pale. Na Madi naye akamwambia, tafadhali ninakuomba umruhusu aje tena. Na Kera akamwambia baada ya wiki moja tena nitamruhusu aje kuoa. Basi kuanzia pale wawili hao bwana, ilikuwa ni kupiga stori, kupigiana simu, kuongea masaa 5, 6, 7. Si unajua tena penzi likishakuwa limeanza kupamba moto tena. Na demu akamwalika mshikaji kwamba ninaomba uje Julai 4 ambapo mama yake hatokuwepo, atakuwa ana shifti 2 kazini, ili waje wakae pamoja waangalie movie, yani wa enjoy. Oli akakubali. Siku ilipofika sasa wakakaa mbali kabisa, kaanza kuongea vitu vyao pale, wanaongea mambo ya shule nini. Oli anamwambia mimi napenda sana hesabu. Wangapi mlikuwa mnapenda hesabu shule? Baada ya story story bwana, Madi akajisogeza bwana, akaenda kukaa kwenye kochi hilo hilo alilokaa mshikaji. Babu muda huo huo Madi akamlukia mshikaji na kuanza kumnyonya nyonyana nyonyana pale, na usiku sasa wakaanza kupigiana simu. Alijisikia raha sana. Siku iliyofuata bwana Madison akiwa kwenye kile kioo chake bwana, akaona Oli anapigwa na baba yake vibaya. Penzi likauma, akachomoka. Hajawahi kutoka mle ndani, lakini siku hiyo akachomoka, akakimbia moja kwa moja kwenda kugombelezea. Oli akamwambia wewe nenda ndani, rudi ndani, rudi ndani. Bwana mama yake si akamfuma naye akati yuko nje pale pale. Mama yake alikasirika sana. Mama yake akamwambia wewe unakutanaje na watu usiowajua kwa namna hiyo, unamkimbilia? Lakini Maza alivyoangalia sura ile akaona hapa hawa sio. Madi akajitahidi kujitetea kwamba hapana mama, mimi yule tunaongeaga tu kwenye simu, aliandika namba yake kwenye kioo. Lakini watu wakubwa bwana wanajua kung'amua. Ule usiku sasa mama yake akajiona kwamba alimfokea sana mtoto wake, akaenda kumuomba msamaha, akamwambia naomba unisamehe sana, kesho nitamtuma mtu aende akamwangalie Oli anaendeleaje baada ya kupigwa na baba yake. Lakini Madi akamwambia mama yake kwamba hapana mama, usimtume mtu yoyote, kwa sababu Oli hataki watu wajue mambo yanayoendelea kwenye familia yake, kwa sababu yeye anajitahidi kumprotect mama yake, kwa sababu baba yake anamzingua sana mama yake. Baada ya mazungumzo yale sasa mama yake akatoa ile bangili bwana na kumuonyesha Madi kwamba ninajua mshakutana na huyu jamaa, ingawa alijitahidi kukataa bwana. Siku iliyofuata bi mkubwa akamfukuza Kera kazi, na muda huo huo sasa Madi akajikuta anaanza kutapika na akaanza kupata homa ghafla. Pauline ikabidi amtibu bwana haraka sana, na siku hiyo akaamua kuzima internet, akampokonya na simu yake. Baadaye alijisikia angalau anaendelea, akatoka na kwenda kwenye kioo kwenda kumwangalia mshikaji wake, na mshikaji alivyotokea akamwambia, vipi, uko poa? Hatuwezi tukachat? Akajua kwamba hana simu, akaenda kuchukua karatasi fasta na kuandika upo sawa. Yule binti alivyosema ndio niko sawa, akaomba msamaha jamaa kwa kile kilichotokea. Siku iliyofuata akaletwa nesi mwingine bwana, yaani huyu alikuwa ni mbabe vibaya, yani aliweka notes kila sehemu kwamba hiki usiguse, hapa usifanye hivi, hakuna kutumia internet sasa hivi, hakuna. Alikuwa yuko very strict. Yani. Madison akamwambia mama yake kwamba nimemisi sana Kera, lakini mama yake akamwambia Kera ni nesi tu na mfanyakazi wako, na itafika siku nyingine utamsahau. Sasa mimi kila ninachokifanya ninakifanya kwa ajili yako wewe na maisha yako. Kila akiafikiria maneno ya mama yake anaanza kupata mawazo ya kwamba da, hivi Oli akiwa na mwanamke mwingine itakuwa.
Anyway, bora ngoja niachane naye tu kwa sababu mwisho wa siku siwezi kuwa naye karibu na kumfurahisha. Akamtumia message kwamba sitokuwa na wewe tena, naomba tuachane. Lakini Oli bwana akajaribu kumpigia simu, demu anakata. Madi alivyoamka asubuhi bwana akakuta kile kioo kimejaa picha za bahari. Jamaa kumbe amekuja amebandika picha kibao kutokea nje ya bahari, yani ili mpenzi wake aone bahari. Mpenzi wake sijui niseme ex wake tena. Na akawa ameandika pale ujumbe kwamba kila bahari duniani inapaswa ionwe na wewe. Jamaa alikuwa na trick. Oya, ile kitu ilimchanganya sana Madison. Akaandika barua kwa mama yake akamwambia, mama, nakushukuru kwa kila kitu ulichowahi kunifanyia kwenye maisha yangu, na mimi sasa hivi nimekuwa mtoto mkubwa, dada, sifugiki tena. Akasema hiki ninachokifanya sifanyi kwa sababu ya Oli, ninafanya kwa sababu yangu na maisha yangu. Nimechoka. Asante kwa kunilea miaka yote 18 ambayo nimekaa humu ndani bila kwenda. Baada ya kuacha ujumbe wake, akachukua mabegi yake nini, akatoka nje. Alivyotoka nje bwana, akamtumia message Oli na akamwambia njoo. Jamaa alivyotoka tu akamlukia, akamchumu vibaya mno. Akamdanganya akasema kuna therapy ambayo ninafanyiwa. So mamangu bado ana wasiwasi kwamba haiko sawa, lakini mimi nahisi kila kitu kiko sawa. Sasa nataka nikajaribu wenzetu. Na akitumia ile credit card aliyonunua mtandaoni, akawa ameshanunua tiketi za kwenda Hawaii, shikaji, tiketi mbili, yeye na mwamba wake. Jamaa akakubali. Sasa ikabidi waanze kusema. Jamaa akaendesha gari akatembea mbaya mpaka airport, wakaingia kwenye ndege. Lakini huku nyumbani sasa mama yake akaona ile barua aliyoachiwa na mwanae. Mkubwa bwana akapiga simu polisi, na baadaye akakutana na Keira, yule mdogo wake Oli. Anamuuliza, vipi wewe, wako wapi hawa watu? Dogo kumlinda blaza yake akasema mimi sijui kwa kweli, sifahamu mambo yake. Walipofika Hawaii bwana, wakaenda kununua nguo nini za kuogelea. Tena mtoto mzuri avae swimming suit nini, vitu fulani hivi amazing. Na jamaa alimpeleka moja kwa moja beach kwa sababu mwanamke alikuwa anataka kukaa beach. Akashinda kwenye maji muda wote ili ayatumie maji vile yanavyotakiwa. Akawa anaruka kwenye miamba nini, wanaangalia samaki na vitu kibao. Baadaye jioni akakaa kwenye gari nini, wanaangalia sunset, jua linavyozama. Na ilivyofika kigiza sasa, wakawa wamekaa wanapiga story, wanaongea mambo mengi sana. Jamaa anamwambia baba yangu anamsumbua sana mama na hawezi kukaa kwenye kazi moja, anafukuzwa kila mara, ndio maana tunahamahama sana, na sijui hata kwa nini mama yangu anaendelea kukaa na baba yangu. Na jamaa anasema mama yake alimwambia kwamba mwanangu, wewe ache tu, kuwa utajua kupenda ni kubaya mwanangu. Na hapo sasa Madi naye akamwambia na mimi ninakubaliana na mama yako Oli, nakupenda sana. Na Oli naye akamwambia ninakupenda pia Madi. Bwana wewe, wakaanza kisiana pale, wakakisi kweli kweli bwana we. Na jamaa si akabandua, kala mzigo pale safi. Ilipofika asubuhi, Madison akaanza kujisikia vibaya, akaanguka. Oli ikabidi aite ambulance. Ambulance ikaja pale ikamchukua chapu na kumpeleka hospitalini. Alivyozinduka alikuta yuko ndani mwao yeye na mama yake, na akachukua kompyuta yake na kuanza kuchati na Oli. Wakaanza kuchati pale, anamwambia naomba unisamehe, lakini mimi nilikudanganya, ndio maana yote hayo yametokea. Sasa Madison akazima kompyuta na akaacha kabisa kuchati na mshikaji. Mama yake akamwambia sasa hivi ninakupa uhuru mwanangu, fanya utakachoweza, tutatafuta nesi. Na Madison akaamua kumpotezea kabisa Oli, akawa akitumiwa email na Oli anazifuta. Lakini siku moja bwana, akiwa anaangalia kwenye dirisha lake akaona Oli pamoja na mama yake wanaondoka, lakini kumbe ile email aliyoifuta ndo jamaa alikuwa ameandika kwamba naomba unisamehe, mimi naondoka, ninakuaga, naenda York mimi na mama yangu, tutamtoroka baba akiwa amelewa, si tutatoroka na kurudi nyumbani. Baada ya muda kidogo bwana Oli Madison anapokea simu kutoka Hawaii tena. Dokta anampigia kwa pole sana, lakini kumbe alikuwa tatizo kubwa, ilikuwa ni infection tu kidogo ambayo ikakufanya umwe vile. Lakini Madison akauliza vipi kuhusu virus na upungufu wa kinga zangu mwilini? Dokta akamwambia hapana, hakuna, huna kitu hicho wewe. Ungekuwa na hicho kitu mbona ungekuwa umeshakufa tayari. Alishtuka bwana we, ikabidi aende kufungulunywa huko makaratasi ya mama yake na kuanza kusoma kujua kwamba mama yake alikuwa anamficha kitu gani. Na alivyosoma makaratasi yote hakuona chochote kinachohusiana na ugonjwa wake. Bwana alimmind mama yake. Mama akana jingatangata pale, ajue cha kusema, ajue hata atasema nini. Dogo kwa hasira akakimbia akasepa. Mama yake anamkimbiza kumrudisha, rudi ndani wewe. Akaondoka moja kwa moja akaenda kwa Kera. Akaenda kukaa na Kera huko na mtoto wake akiwa na hasira kweli. Siku kadhaa baadaye bwana, mama yake ikabidi amfuate, akaenda kumwomba msamaha. Akamuelezea ni kwa nini alikuwa anamuhifadhi ndani, sababu tu ya uoga wa kumpoteza mume wake na mtoto wake. Na ni kweli Madi alikuwa na allergy mbili tatu, lakini mama yake alikuwa na uoga wa kwenda kuzika mtoto. Madison akaona bora amsamee tu mama yake bwana, akawa amemsamee mama yake, na sasa akaamua kuanza kuishi maisha yake, na akaamua kuanza kusafiri, akaamua kwenda New York. Alipofika New York bwana, akatuma message kwa Oli kwamba Oli, mimi niko naomba tukutane kwenye duka la vitabu. Alivyoingia kwenye ile duka la vitabu alikuwa na wasiwasi sana, akidhani kwamba mshikaji anaweza stop, lakini kwa bahati nzuri jamaa naye alikuwa amemiss, akatokea bwana wewe, wakakisi pale, akashikana mikono na kusema. Usisahau kusubscribe.